And in the world of sport, the stage is set ahead of the mouth-watering Mozzart Bet final clash as Tusker FC are set to lock horns with the rivals Kenya Police on the 14th of June in Kwale County. This comes after both semi-finals ended in goalless draws after regular time and were determined by penalty shootouts, with Tusker edging KCB 4-3 and Kenya Police defeating Bandari 5-3. TV47 will air the match live on all our platforms as both finalists are now competing for a 3 million grand prize and a coveted ticket to represent Kenya in the next season's CAF Confederation Cup.
Omondi, hongera sana.
Nashukuru sana.
Kikubwa kabisa, mechi imekuwaje upande wenu?
Imekuwa mechi ngumu, but tunashukuru Mungu ametusaidia tukapata ushindi.
Kikubwa pia umepata man of the match. Labda binafsi unaweza sema wakati ule ulipopiga ile penalti ya mwisho kabisa, nini kilikuja kwa akili yake?
Ni kitu nadhani ni kitu tumekuwa tukifanyia kwa mazoezi na kila mtu akienda hapo alikuwa anaenda kama amejiamini sana, naweza sema ni kitu tumekuwa tukifanya, sasa haikuwa ngumu sana.
Inaenda wapi 100,000?
Hii itaenda, kuna timu tutapelekea academy nilikuwa nadhani.
Nimlete hapa. Hao ni wachezaji wa Police FC, wachezaji wa Police FC ambao wanamcongratulate, wanampongeza mwenzao Marvin Omondi na Bwire.
Lakini pia sisi tumechagua nafikiri viongozi wa soka ili makusudi soka yetu iweze kupanuka, lakini vitendo ambavyo tumefanywa Nairobi sio vizuri. Tumekatazwa kutrain uwanja wa Nyayo mara mbili, tumeomba uwanja tumekatazwa, lakini polisi walipewa throughout kutrain kwa uwanja.
Imekuwa game ngumu though I think kipindi cha kwanza tukucheza vizuri kabisa na vijana wangu hawakufuata instructions cause na believe hii ni game ambayo tulikuwa tunataka tuende for early goals, lakini hawakufanya hivyo. Second half tume make changes, at least kukakuwa na punch, tukajaribu ku create, lakini sasa unajua most of the time Bandari walikuwa na act na the long balls, so kidogo ilikuwa ngumu kwetu, but vijana walijaribu.
And Pep Guardiola